Nianze moja kwa moja tuzungumzie kwanza unavyotazama mpaka sasa NBC Premier League soka Tanzania bara, mwenendo wake mpaka sasa kwa michezo ambayo mmekwisha kucheza JKT Tanzania.
Ya mwenendo sio mbaya, japo sio mzuri sana, kwa sababu ni miongoni mwa timu ambazo ziko kule, yani zimebebwa na wengine tunawaumiza wengine, tunawakanyaga huku wametubeba.
Screenshot msimamo sasa hivi
Yani ni timu ambayo iko vizuri. Unajua wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Sisi kule kwetu enzi hizo ukiamka unakuta nyota nyingi angani huko, lakini ile alfajiri ile ukiamka unakuta kuna nyota moja kubwa hivi. Kule kwetu wanaita nyamananga, nyota ya asubuhi
ya kwanza.
inakuwa ya kwanza na huwa njema, inang'aa. Sasa ndo sababu akasema nyota njema huonekana asubuhi. Kwa hiyo mafanikio yako yataonekana mapema. Yataonekana mapema. Sasa sisi mpaka sasa nadhani unajua mpaka mizunguko mingapi tumecheza. Na katika hizo tumepoteza mchezo mmoja dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao pia wengi wanashangaa ilikuweje tupoteze ule mchezo, kwa sababu tuliwakamata sana, tuliwaminya na wakaminyika. Hata wao walikuwa waamini na mpaka leo hawaamini kwamba waliupataje huo ushindi kwa timu ambayo ilikuwa bora kuliko wao. Lakini ndo hivyo. Tumeshinda mechi mbili zote za ugenini. Tulishinda dhidi ya Coastal Union kule Mkwakwani, na tukamshinda KMC hapo kwenye uwanja wake hapo KMC Complex Mwenge. Na mechi nyingine hizi zilizobaki tumetoa sare. Kwa hiyo ukitazama mwenendo huo sio mbaya, japo sio mzuri. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunashinda kila mechi, na tunashukuru kwamba tuna benchi la ufundi lenye ufundi lina watu wafundi. Ahmed Ally ni kocha ambaye amekuwa bora sana kwa vitendo, si kwa maneno, kwa vitendo, na ubora wa mtu huonekana kwa vitendo. Ahmed Ally ni kocha bora, ana uwezo wa kufundisha timu na uwezo wa kuwaweka vijana katika ubora, pengine kulingana na mechi wanayokwenda kucheza. Anaisoma mechi ya mpinzani, wana ubora gani, yani hatari zao ziko wapi, akaelekeza namna ya kuzuia hizo hatari zao, lakini udhaifu wao uko wapi, akaelekeza pia kutumia madhaifu yao ili sisi kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo ni aina ya kocha ambaye Watanzania watakuja kumuelewa tu kwamba tunayo hazina kubwa katika soka la Tanzania kwa upande wa walimu. Ahmad Ally yuko vizuri sana. Kwa hiyo tunajivunia kuwa naye na tuna imani kwamba hawa wanaokuja waje tu, lakini kichapo cha kizalendo hakitawaacha salama.
Ndio. Ni umezungumza kwamba Tanzania itatambua mchango wake mpaka sasa, pia mchango wake umeanza kuonekana. Ni kocha mpaka sasa msaidizi wa timu ya taifa. Nimemwona juzi pia alienda kucheza ile mechi ya kirafiki dhidi ya Kuwait. Lakini pia nimezungumza na wachezaji hapa wa JKT, wamezungumza, niuliza ni kocha wa aina gani, wakasema ni mzazi, pengine wewe kama msemaji. Wameishia kusema mzazi. Nilikuwa natamani ungefafanua labda kwa nini wanasema mzazi.
Ya, kuna wakati fulani kuna rumors, si rumors, pengine kulikuwepo na kaukweli fulani kwamba Ahmed Ally anatakiwa na timu fulani. Ilivuma sana, na mimi nilizungumza naye nikamuuliza, bwana, jambo hili vipi?
Yeye alichoniambia, alinieleza nina wachezaji ndani ya JKT ambao hawajafikia malengo yao, na mimi wameniona ndiye wa kuwafikisha kwenye malengo yao. Siwezi kwenda popote nikawaacha hawa vijana wakati hawajafika pale wanapohitaji kufika, na wanaamini mimi ndiye naweza nikawafikisha mahala fulani. Sasa nikiondoka, maana yake hata uchezaji wao unaweza ukafifia, kwa sababu waliyekuwa wanadhani atawavusha kuwatoa hapa kuwafikisha sehemu fulani hayupo. Sasa ukiona mtu wa hivyo, huyo ujue ni mzazi. Anaongea nao kwa upole, kwa upendo, anawaelekeza. Mchezaji anapokuwa na changamoto, anamuita, wanazungumza, wanashauriana, ashiria mbali wale ambao wao ni amri tu. Mchezaji akifanya hiki ni amri tu, weka pembeni huko, ufai, matusi juu.
Umechoma mechi moja ndo basi.
Ndo basi tena upangwe, sikupangi mimi. Utakaa benchi mpaka utakoma. Sasa yeye hayuko hivyo. Akiona mchezaji amekwenda ndivyo sivyo, anawaita, anawaeleza bwana athari zake ni nini katika hiki ambacho ameona amekifanya si cha kawaida. Kwa hiyo wachezaji wanaposema ni mzazi, mzazi siku zote hawezi kumchukia mwanaye, mzazi mwenye upendo, na atamsaidia mwanaye kufikia malengo yake, na atasimamia kuhakikisha kwamba mwanangu anafika kwenye malengo aliyoyakusudia. Ndio sababu nikakisema hicho nilichokisema awali, wakati kuna minong'ono hiyo kwamba huenda ticha huyu akakurupuka kwenda sehemu fulani anakohitajika kwa sasa. Akaeleza hayo niliyoyaeleza. Kwa hiyo ni wachache wa aina hii, wachache wa aina hii. Kwa hiyo hakika Ahmed Ally ni mzazi, ni mlezi bora, anajua. Sasa unapoishi na wachezaji vizuri, wanapokwenda uwanjani kufanya kazi, kile ulichowatuma ndicho wanachokwenda kukifanya, kwa sababu wanakusikiliza, wanakuelewa na wanakwenda kuapply hicho ulichowapa kwa vitendo uwanjani. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba kwa kile ambacho anakifanya Ahmed Ally, anajenga ukaribu na wachezaji, urafiki wa kweli, na si kwamba labda kwa kuwa karibu na wachezaji hivyo kunasababisha watoke kwenye mstari, nidhamu zao ziwe za ajabu ajabu. Hakuna kitu hicho, hayuko hivyo, na wao wanaelewa hivyo. Kwa hiyo nidhamu inakuwa pale pale kwa mujibu wa maelekezo na matakwa ya timu kama walivyokubaliana, na bado wanakuwa marafiki. Mwalimu na wachezaji wanakuwa marafiki, wanateta, tufanyeje, iweje, hivyo. Kwa hiyo ana haki za kuitwa mzazi. Lakini pili, katika eneo hilo hilo la walimu tunaye Madam Fatuma ambaye nadhani kwa Watanzania ambao hawamjui watamjua tu.
Ni swala la muda.
Ni muda tu, na nadhani hawajataka tu kumjua, lakini walio wengi wanaofuatilia watakuwa wameshaanza kumjua na kupitiliza kumjua. Fatuma ni miongoni mwa magolikipa ambao mimi sijaona wenye uwezo mkubwa wa kuwafundisha magolikipa.
Mwalimu.
Ni mwalimu mzuri mno wa kuwafundisha magolikipa, na anawapa ubora ambao kila mmoja hatii shaka nao. Alikuja Yakubu Sulemani Ali ambaye kwa sasa anatumika pale Simba Sports Club. Wakati tunamleta hapa alikuwa anaonekana huko, lakini walikuwa wamuoni kwa sababu hakuwa katika ubora huo ambao walipofika JKT Tanzania alikuwa nao, na aliupata ubora huo kupitia Fatuma. Alimuweka vizuri, akamwandaa, akaonesha ubora wake kwa vitendo uwanjani, na hatimaye watu wakamtamani. Alivyoondoka kwenda huko, watu wakaanza kusema pale sasa JKT pale kutakuwa pitio. Wamemuondoa kipa ambaye ndo alikuwa anawasaidia.
Kumbe hawakujua kwamba huyo kipa alikuwa bora kwa sababu gani. Sasa hivi kila kipa wa JKT Tanzania anayesimama pale golini anatamaniwa.
Natamani watu.
Anatamaniwa. Sio Gonzo, sio Masalanga. Kila kipa ambaye akasimama pale golini kwa namtamani. Hii ni kazi ya Fatuma. Ni mdada ambaye ana upeo na ana uwezo mkubwa sana wa kuwafundisha magolikipa na wakaelewa na wakawa bora, na ubora wao wakauonesha kwa vitendo uwanjani. Sasa hili nilisema tu ni swala la muda. Taifa litamtambua, na ninadhani pengine linachelewa kumtambua. Anatakiwa
Au wanamtambua lakini ni basi tu.
Yani labda kama ulivyosema ni basi tu, wengine ile wanasema huyu mwanamke. Kumbe tumeshatoka huko. Wanawake wa aina hii ndio ambao wanatakiwa wanyanyuliwe. Ubora wao huu ambao si wa mashaka ukalisaidie taifa katika eneo jingine. Fatuma ni bora. Mimi kuna wakati huwa nakwenda uwanjani kuangalia mazoezi tu ya magolikipa, namna anavyowafunza. Utapenda anavyowaelekeza, anavyocheza nao, yani utapenda kuangalia na hautabanduka. Sasa mwalimu wa hivi ni hazina kwa taifa, si wa kumpoteza. Takiwa asaidiwe, endeleze hicho kipaji, azisaidie timu zetu na alisaidie taifa pia, pengine ikiwezekana katika timu yetu ya taifa.
Niko nikiendelea kuzungumza na Masau Bwile hapa. Amefafanua ni namna gani walimu wa JKT Tanzania wamekuwa ni chachu, lakini pia ni wazazi mbele ya wachezaji wa JKT Tanzania. Lakini pia kuna mwanadada ambaye yeye ni mwalimu wa magolikipa ambaye anafundisha kwa namna moja ama nyingine, ndiye ambaye amemtoa. Tunamzungumza leo Yakubu Suleimani ni kwa sababu yake, lakini pia bado anaendelea kuwanoa magolikipa kama Chalamanda yuko hapa, anaendelea pia kunolewa vizuri kutokea kule Kagera, na yeye sasa amefika hapa. Tuendelee Masau Bwile, tumalizie. Tumezungumzia kiujumla mwenendo, lakini pia walimu, lakini kutamani kujua mipango, mikakati ya timu sasa ikoje msimu huu?
Mikakati ya timu ni kuwezesha tu kufikia malengo mwishoni mwa ligi. Malengo yetu tulisema tunayo mawili. Lengo la kwanza ni kutafuta ubingwa.
Okay.
Ligi kuu ya NBC Tanzania bara, na inawezekana. Wapo watu ambao katika fikira na vichwa vyao wanaamini kwamba timu zenye uwezo na pengine zenye hati miliki na ubingwa wa soka la Tanzania ni Simba na Yanga. Kwa hiyo unapocheza na hizo timu au unapoongea ninayoyaongea kwamba tunataraji kuwa mabingwa, tunapambana kuwa mabingwa, watu wanakuona kama mnazo hivi toka umechanganyikiwa kutokana na akili zao zinavyowatuma.
Umechanganyikiwa.
Wameseti hivyo kwenye mindset zao. Lakini sisi tunahitaji kuleta mabadiliko na watu wajue kwamba majina ya timu hayakuwezeshi wewe kuwa bora na kuwa bingwa hata kama hauwi bora na hauko bora. Sasa hilo ndilo lengo letu la kwanza, kwamba tunatafuta ubingwa wa soka Tanzania. Lengo letu la pili, kama hapo tutakuwa tumefeli, ni kuhakikisha tunakuwa miongoni mwa timu 4 bora za juu katika yes top 4 katika msimamo wa ligi. Nafasi ambazo zinatupatia nafasi za kushiriki mashindano ya CAF. Kiu yetu tushiriki mashindano ya CAF. Uwekezaji huu tuliofanya hapa kwenye huu uwanja, tunahitaji tutumie si tu kwa ligi ya ndani, tutumie na timu nyingine kutoka mataifa ya nje.